Tumekutana hapa maalum kwa ajili ya ufunguzi wa kampeni ya kupiga vita kazi zote ambazo ni hatarishi, yaani kazi zote ambazo hazina staa kwa wafanyakazi. Tumefanya research ambayo almost imechukua miezi miwili mitatu. Watafiti wetu wametupatia majibu ambayo yanaonyesha kwamba kweli wafanyakazi wengi wanapata shida sana. Wanaajiriwa katika mikataba isiyoeleweka, wanafanya kazi katika mikataba ya muda mfupi, wanalipwa kwa kutwa, ambapo kwa msingi sisi kama vyama vya wafanyakazi tunaona kwamba hizo ni kazi hatarishi.
Jinsi ajira zilivyogeuzwa kuwa biashara ya utumwa. Wafanyakazi wa kwenye hasa barabara, wafanyakazi wa barabara, waajiri hawa wa Kichina na waajiri wa kigeni wana shida moja kwamba serikali ilianzisha kitu kinaitwa employment agent, mawakala wa ajira. Wale mawakala wa ajira sasa wamegeuka ndio wanakuwa waajiri. Kwa hiyo wafanyakazi hawawezi kupata kile wanachostahili kupata. Kwa mfano, mtu anafanya kazi kwenye kampuni ya daraja la kwanza. Kwa mujibu wa sheria inatakiwa apate mshahara kima cha chini shilingi 325,000, kwa maana ya 12,500 kwa siku. Lakini zile hela anachukua employment agent, yeye ndio anakwenda kuwagawia wafanyakazi. Kwa hiyo mwisho wa kazi mfanyakazi analipwa shilingi 7,000 kwa siku badala ya 12,500. Hapo ndio tatizo lilipoanzia.
Lakini pia tumeona serikali namna inavyopoteza mapato, kwa sababu kama mtu anafanya kazi katika mazingira ambayo hata mwajiri wake haeleweki, inakuwa ngumu kwa serikali vile vile kukusanya mapato kupitia kodi za mapato zinazotokana na mishahara. Lakini vile vile tumeona athari ambazo zinapatikana kwa hizi taasisi za mifuko ya hifadhi ya jamii kwa kukosa wanachama, kwa sababu kama mfanyakazi haelewi ajira yake ikoje, ni moja kwa moja kwamba hata hizi taasisi za mifuko ya hifadhi ya jamii inashindwa kumidentify na kumuingiza kwenye mfumo rasmi wa kuchangia michango. Lakini tumeona vile vile hao wafanyakazi wanavyoathirika wanapopata magonjwa yanayotokana na kazi au wanapata accident kwenye workplace ambao hawajajiunga sasa, unaona katika mifuko kwa mfano ya WCF. Kwa hiyo sasa baada ya kugundua au kueleza athari zinazotokana na precarious job.
Hili swala liko la kisheria, ni kama ningekuwa ni swala ambalo labda ni la hiari, pale ungepima nguvu zetu zikoje, lakini hili ni swala la kisheria. Serikali yenyewe inapaswa kusimamia hili jambo kwa kupitia na wakaguzi wake wa kazi ambao wanapaswa kukagua sehemu zote za kazi na kuhakikisha kwamba wafanyakazi walioajiriwa katika sehemu hizo wanayo mikataba, na mwajiri ambaye hakuweka mikataba ya ajira kwa wafanyakazi wake anachukuliwa hatua za kisheria, anapelekwa mahakamani. Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo huwezi kupima nguvu za chama cha wafanyakazi katika jambo ambalo tayari ni sheria katika nchi.